Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, mahali popote ulipo, tumepata neema ya kipekee mimi kuungana na wewe hapa madhabahuni kwa lengo la kuhakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Unafahamu mwezi huu wa 11 tuko kwenye ratiba nzuri sana ya kuhakikisha tunaendelea kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Tupo kwenye ratiba nzuri sana ya kuhakikisha maisha yetu ya kiroho yanaimarika zaidi, na tupo kwenye ratiba nzuri sana kuhakikisha misuli yetu ya kiroho inazidi kuongezeka. Tunahakikisha utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu unakuwa day by day, hatua kwa hatua, kwa sababu chochote ambacho kinadhihirika na kinatokea kwenye mwili ama kwa maisha halisi ambayo tunayaona kinaanzia rohoni. Kwa hiyo tunapotengeneza rohoni ndo maisha yetu halisi tunavyoyaona. Tunapotengeneza rohoni ndo uhalisia wa maisha yanaonekana yanakuwa mazuri pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kualika na nazidi kukualika hapa madhabahuni, mahali ambapo Mungu mwenyewe amepachagua ili mimi na wewe tuendelee kupata taarifa kutoka kwake, tuendelee kupata maelekezo zaidi kutoka kwake, na Mungu azidi kufanyika msaada kwenye maisha yetu. Wala siko na ratiba kubwa sana kwa wakati huu, natamani tu nitamke neno la baraka, neno la ulinzi kwenye maisha yako. Namaanisha kwamba nikuombee mtu wa Mungu mahali popote ulipo, unatamani nipaze sauti kwa niaba yako kwa dakika chache, nami niko tayari madhabahuni kwa ajili ya kufanya hivyo. Watu wengi nafahamu ya kwamba wanapitia kwenye shida mbalimbali, wanapitia kwenye changamoto mbalimbali, wanapitia kwenye maumivu mbalimbali kutokana na aina ya maisha ambayo wanaishi. Labda nazungumza na wewe, upo kwenye hali ngumu, hali fulani ya maisha ambayo haujaizoea, unajiuliza utatokaje hapo, unajiuliza ni nani anaweza kusimama na wewe, unajiuliza ni nani anaweza kukukumbatia tena, ni nani anayeweza kukuambia usijali, niko pamoja na wewe. Unajiuliza nani atasimama na wewe katika situation ambayo unaipitia. Lakini nataka nikutie moyo, nipo kwa ajili ya kukutia moyo na kukukumbusha kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Kitabu cha Zaburi 118 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 7, neno la Mungu linatukumbusha kitu. Inasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, BWANA akanijibu, akaniweka panapo nafasi. BWANA yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Mstari wa 7, Biblia inatuambia BWANA yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna sababu ya kuogopa. Mungu yuko upande wako, mtu wa Mungu. Hauna sababu ya kuogopa. Mungu anakuona. Mungu anayatazama maisha yako. Mungu anakuona unavyotoka, unavyoingia. Mungu anakuona unapokwenda, unaporudi. Mungu anakuona. Wala usijisikie vibaya, wala usikate tamaa. Usidhani kwamba Mungu anachagua watu wengine. Usidhani ya kwamba Mungu labda amekusahau wewe na anatazama watu wengine. Hapana, hata wewe Mungu anakuona. Na ndio maana Mungu amenituma tena kwa wakati huu nitamke neno ambalo litakuinua tena na litaimarisha misuli yako ya imani ya kwamba unakwenda kuamini ya kwamba Mungu bado yupo kwenye maisha yako. Baba, katika jina lako takatifu nasema asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya neema yako ya kipekee, asante kwa ajili ya majira haya. Ni majira matakatifu ambayo umekusudia Bwana kuachilia nguvu zako ambazo zinakwenda kumuinua mtu mmoja ambaye alikata tamaa. Umekusudia kuachilia nguvu zako ambazo zinakwenda kumsimamisha mtu mmoja aliyevunjika moyo. Umekusudia kuachilia nguvu zako ambazo zinakwenda kumsaidia mtu mmoja aliyetengwa. Umekusudia kuachilia nguvu zako ambazo zinakwenda kumuinua mtu aliyekataliwa. Umekusudia kuziachilia nguvu zako ambazo zinakwenda kumuinua mtu aliyedharaulika. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya ahadi zako, maana ni kweli na hakika. Ulichoahidi kutenda ni kwamba unakwenda kutenda kwa watoto wako, nami ninawakabidhi mikononi mwako. Namweka mikononi mwako huyu ndugu anayenisikiliza sasa hivi, ametega sikio lake, anasikiliza maombi haya, anasikiliza neno hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni kweli mimi naweza nisijue maumivu kwa undani alionayo, lakini Bwana unajua kitu gani kinamtesa. Bwana unajua kitu gani kinamuumiza. Bwana unajua kitu gani kinamkosesha raha. Bwana unajua kitu gani kinaitesa ndoa yake. Bwana unajua kitu gani kinamzuia yeye kuendelea mbele. Na ndio maana namsogeza tena mbele zako, mfalme wa amani. Huenda amekuwa anaomba lakini amekata tamaa. Huenda amekuwa anaomba lakini analia sana. Huenda amekuwa anaomba lakini ana maumivu mengi. Huenda amekuwa anaomba lakini wakati mwingine anahitaji kushikwa mkono. Nami niko pamoja naye Bwana, tunasogea katika kiti chako cha enzi. Tunachohitaji ni msaada wako, kama neno lako linavyotukumbusha ya kwamba katika shida zetu tunakuita wewe, nawe unatujibu na kutuweka panapo nafasi. Haijalishi ni watu wangapi wametutenga na kutukataa, haijalishi ni maadui kiasi gani ambao wanasimama mbele yetu, haijalishi ni mabovu kiasi gani ambayo maisha yetu yameharibika, lakini Bwana tunapokuita unatuinua na unatuweka panapo nafasi. Asante kwa sababu hatutaogopa chochote, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima, wewe kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele hata wakati wa changamoto tunazokutana nazo. Ninakabidhi ndoa ya huyu ndugu katika jina la Yesu Kristo. Ninakabidhi maisha yake, nakabidhi masomo yake, Nakabidhi mahusiano yake, nakabidhi biashara, kazi, uchumi, chochote alichonacho ninakiweka mbele zako BWANA. Adui amekuwa akiinuka na kumdanganya kwamba haiwezekani na amekusudia kuharibu maisha yake, lakini BWANA ninasimama kinyume na uharibifu ambao adui amekusudia kuweka kwenye maisha ya ndugu huyu katika jina lako takatifu. Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu unatosha, asante kwa sababu unaweza na unatuwazia leo mema wakati wote. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini kwa mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninachotamani nizidi kukisisitiza kwako, hakikisha unaendelea kubaki madhabahuni. Una nafasi ya kualika watu wengi zaidi, endelea kuwaalika. Una nafasi ya kuwatumia hii audio waweze kupata msaada wa kiroho na wao, wala usijali, unaweza ukawatumia, lakini pia kujiunga kwenye group letu, ama umetumiwa tu na mtu na umekutana nayo tu mahali fulani, unaweza ukaisikiliza, ama ukajiunga kwenye group letu kupitia 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nikutakia wakati mwema na usiku mwema pia. Shalom, utunzwe na BWANA Yesu.
Mamlaka vyote viko kwake. Najua